Nashukuru tulipata changamoto ya kimtandao kidogo, lakini naona saizi uko vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Kusini, Mheshimiwa Mayala, karibu.
Asante. Mimi nina shida, naona sauti kidogo kama iko chini, sijui mwenzangu kama mnanisikia vizuri.
Mimi nakusikia vizuri sana.
Au uko vizuri, uko clear, hata mimi nakusikia vizuri sana.
Okay. Asante mwenyekiti wa Unguja, mwenyekiti mwenzangu wa Unguja, nakushukuru, umewasilisha vizuri sana swala la bandari, na mimi nitaliongea kidogo, ila umewasilisha vizuri.
Shukrani.
Jambo la kwanza, mimi hili zigo lote kuna mahali nitaliangushia, lakini naomba kwa kifupi sana niwakumbuke makamanda wetu ambao hawa tunatakiwa tuwaenzi kwa kiwango kikubwa sana. Hawa makamanda ni nani na nani? Makamanda hawa ni wanachadema wote ambao wanatetea haki na wale wengine ambao sio wanachadema lakini wanatetea haki ya Watanzania. Hawa ni mashujaa wa kutetea kweli. Mimi ni Mkristo, kuna kitabu kimoja ninakisoma kinaitwa Pambano Kuu. Kile kitabu kinasema kuna paragrafu za mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Martin Luther alipoona ameonewa kiwango kikubwa cha kutosha na kunyanyaswa na kudhalilishwa na kupigwa na kuumizwa, ikafika mahali akasema hivi, ikiwa tumekosea tuonyesheni makosa yetu kwa imeandikwa. Tumefanyiwa mzaha kiasi cha kutosha, tumepigwa kiasi cha kutosha, tumedharauliwa kiasi cha kutosha, tumefanyiwa kila aina ya dhihaka. Ifike mahali sasa tuseme inatosha. Sasa mimi nataka niwaambie Watanzania, wanaotakiwa kusema inatosha ni Watanzania. Kwa mfano, kamanda wetu Alphonse Mawazo ameuawa, tumenyamaza. Elisha Juma ametekwa, tumenyamaza. Soka ametekwa, tumenyamaza. Ameuawa sijui, tumenyamaza. Kanguye amepotea, tumenyamaza. Alphonse Mawazo nimemsema amepotea, tumekaa kimya. Azory Gwanda, Mdude, kijana huyu wa Arusha, mwenyekiti wa vijana wa Arusha hapo, ametekwa juzi, alikuwa anatekwa. Huo ndio ukweli, na huo ndio utaratibu wao wanavyotumia kututeka. Watu wananyamaza. Sasa haya mambo kadiri tutakavyoendelea kunyamaza sisi Watanzania, tufike mahali tukubaliane kwamba hawa jamaa wanasema wameshatuweza, hatuna mbinu nyingine, hatuna mbadala mwingine. Sikilizeni, katika maandiko kuna kisa kimoja na kuna wimbo siku hizi umetungwa, kisa cha Wakoma. Wakoma walipoona njaa imezidi, mambo yameharibika, kila kitu, chakula hawana, maji hawana, wakasema tutaenda kwa adui, na tutakapoamua kwenda kwa adui tuko tayari, whether tunaenda kufa au tunaenda kufanikiwa. Walienda kufanikiwa kwa sababu waliamua kufanya maamuzi magumu. Sisi leo tunaandamana kwenye mitandao, tunazungumza hapa hizi habari baada ya kwenda kuzungumza kwenye kampeni leo. Muda huu tungekuwa tunapiga kampeni. Mimi nilikuwa napiga kampeni kwenye jimbo langu la Songea, ninapiga kampeni kwenye simu. Hii kitu inauma sana. Nini nataka kusema? Tundu Lissu sio mhaini, yupo ndani kwa sababu anatetea maslahi ya Watanzania, lakini kuna kikundi cha watu wachache na majambazi wa nchi hii wameamua kuibia hii nchi. Sisi wengi tumeamua kunyamaza, kukiachia hiki kikundi kiendelee kuliibia taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama hatutafanya maamuzi magumu, narudia, kama hatutafanya maamuzi magumu, tuendelee kuandamana humu kwenye mitandao, tuendelee kubaki humu kwenye mitandao, na tutabaki kwa muda mrefu sana. Hoja ya pili, mimi nataka nijitolee mfano kwenye kanda yangu ya kusini. Kanda ya kusini, hawa mafisadi wanachota makaa ya mawe kule Mbamba Bay, wanachota makaa ya mawe na hapa Luanda, Wanachimba uranium na mtumbo. Lakini naomba niwaambie, ukiangalia maisha yetu ya sisi watu wa kanda ya kusini ni mabaya sana kuliko maisha ya kanda yoyote. Sasa nini tufanye? Nini tufanye? Maamuzi tunayotakiwa kuyafanya kwa sasa, kwa hapa tulipofikia, tunatakiwa kuingia barabarani kuandamana kudai haki yetu bila kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu maandamano yako kikatiba. Kama tutaendelea kuandamana kwa mtandao kiasi hiki, kila siku tutafanya mikutano hapa, tutaagana hapa, lakini mwisho wa siku tutaendelea kutekwa mmoja baada ya mwingine. Maana ninapozungumza hivi, huenda kesho natekwa mimi na kesho kutwa atatekwa mwingine. Kanda yetu sisi ya kusini tuna bandari Mtwara, Lindi na Mbamba Bay na maeneo mengine, lakini hizi bandari leo zote amepewa Mwarabu. Lakini swali langu ninauliza hivi, inakuwaje bandari zetu za Tanganyika zote zimeuzwa, lakini wenzetu Zanzibar bandari bado ziko salama? Alafu mnasema hii nchi ina muungano. Upi huo muungano? Upi huo muungano? Yaani mnaogopa, tunasema tunaogopa kuuawa. Tutaogopa kifo mpaka lini? Mimi ninayezungumza hapa leo, kwa bahati mbaya nimetoka kumzika mamangu juzi. Nilikuwa nazungumza naye nikipanga naye mipango ya miaka 10 ijayo. Mama ameondoka tena kwa kuanguka tu, ameteleza, ameanguka. Mimi kwangu kufa ni faida. Ikiwa wameamua kutuua kwa huo mtindo, acha tufe, lakini tusimame tutetee haki. Mkoa wa Lindi, Ruvuma na Mtwara, msimamo wetu tunaokuja nao, hatutaingiza timu na hatujaingiza timu kwenye uchaguzi. Mimi kama mwenyekiti siko tayari kupeleka timu waende kwenye uchaguzi wakatumia rasilimali fedha, watumie kila kitu walichokipata, wanaenda kwenye uchaguzi, anaenda kutangazwa mtu ambaye hakushinda huo uchaguzi. Tunaposema no reforms, no election, Watanzania watuelewe. Hatuzungumzi kwa maslahi ya viongozi au kwa maslahi ya mtu fulani. Tunazungumza maslahi mapana ya Watanzania. Tunataka mwana CCM akishinda kwenye uchaguzi awe ameshinda kwa haki. Mwana Chadema akishinda kwenye uchaguzi awe ameshinda kwa haki. ACT wakishinda uchaguzi wawe wameshinda kwa haki. Leo Tume Huru ya Uchaguzi inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi iliyopewa hili jina, ambayo ni tume ya uchafuzi, mimi naiita, hakuna tume huru hapa. Hii ni tume ya uchafuzi na ni tume ya Mheshimiwa Rais. Yeye peke yake amesimama na tume yake. Yaani CCM leo wanafanya kampeni, wanaomba kura za nini? Warudi nyumbani tu wakajifungie, wasubiri siku ya siku, waseme tayari siku za uchaguzi za kampeni zimepita, atangazwe anayetangazwa. Kwa sababu mimi namshukuru Mungu, no reforms no election imefanya kazi vizuri. Sasa hivi hakuna kampeni. Hawa wote kuanzia rais na wengine wote watakaoingia safari hii watakuwa wameingia wa viti maalum, au tuseme hawa wateuzi wameteuliwa. Hakuna mshindi. Kwa hiyo nchi yetu kwa mara ya kwanza inaenda kwenye uchaguzi ambao hauna ushindani. 2015 ndo tulifanya uchaguzi wetu wa mwisho kabisa kwenye taifa letu la Tanzania. Sasa hili zigo lote mimi bado nitaendelea kuliangusha kwa Watanzania. Kwa mfano, kule kwangu nimesema tunachimba uranium, tunachimba makaa ya mawe. Sisi tunaachiwa magola, yani tunaachiwa mashimo makubwa, mali zinaondoka, mabilions ya shilingi wanaenda kukusanya watu wachache sana, na sisi wenyewe tumeendelea kubaki maskini. Halafu tunasema sisi Watanzania ni wapiganaji, wapigania haki, tuko hapa. Hakuna kupigania haki, tumeamua kusalenda. Kwa hiyo kama tumeamua kupigania haki, tufanye maamuzi magumu. Chama kitakapotoa tamko, tuunge mkono hili tamko, tuingie kwenye maandamano kudai haki yetu kama Watanzania. Sasa niende kidogo kusema kwenye mikoa yangu hii mitatu, changamoto wanazokutana nazo. Sisi kusini tunalima mbaazi, tunalima kahawa, tunalima korosho, tunalima tumbaku, tunalima soya, ufuta, mahindi, maharage, vyote hivi tunalima. Na hivi vitu vyote anavifanya mkulima, anafanya mwenyewe.
Serikali haimsaidii chochote. Sasa hivi kipindi cha kuvuna mbaazi na kuvuna ufuta ndio serikali imeweka mguu kati, wameweka pipe ya mafisadi wako pale kuwanyonya wananchi. Mwananchi wa leo amekuwa mtumwa wa serikali yake. Tunataka soko huria, hatutaki hili soko la mkoloni. Hata enzi za mkoloni mtu alikuwa anachagua mazao yake auze wapi, auze cash au akakopesha. Vyama vya msingi vimekuwa ni kichaka cha kupiga hela kwa wakulima na kuacha wakulima wamefilisika. Sasa mimi nawauliza nyie Watanzania, hawa watu mnataka watuburuze mpaka lini? Yaani mnataka CCM na watu wake na jeshi la polisi na usalama wa taifa watushughulikie mpaka, yani watufanye nini ili tuelewe kwamba wametupiga, yani wametupiga to the maximum. Ninawaomba sana watu wote wanaofuatilia vipindi hivi, twende tufanye maamuzi magumu kuiokoa Tanzania na kuokoa rasilimali za Tanzania, kwa sababu Tanzania sasa imevamiwa. Twende kwenye miundombinu. Hawa watu ukitaka kuwajua hawana aibu hata kidogo. Leo barabara ya kutoka Dar es Salaam ukipita hii barabara ya Lindi kwenda Mtwara na kwenda Songea, hii barabara haipitiki, kila mwaka madaraja yanavunjika. Msemaji wa serikali, mimi kuna kipindi nilifanya press conference, akatoka akasema wameweka wakandarasi wanajenga hii barabara. Ni uongo, hakuna barabara inayojengwa. Wanasomba makaa ya mawe, wanasomba uranium, wanasomba kahawa, wanasomba ufuta. Wameacha wananchi wakiishi maisha magumu chini ya $1 kwa siku, hata $1 yenyewe hawapati, familia nzima. Nini tunatakiwa kufanya? Tuunge mkono Tundu Lissu, tusaidiane na Tundu Lissu atoke ndani, twende kwenye maandamano. Hii nchi kwa sasa ilipofika inataka maandamano na inataka watu walioamua kujitolea kufa, potelea mbali, hata kama tutakufa na tufa. Mataifa ya nje hayatatusaidia kama sisi wenyewe hatutaamua kuingia barabarani na kuamua kufanya maamuzi magumu. Barabara ya Njombe Songea, nimepita juzi, ajali nimehesabu kutoka Songea mpaka unafika Njombe, ajali 14. Malori ya mawe, malori yanayobeba makaa ya mawe yameanguka humo barabarani, yamemwaga makaa ya mawe, yanafunga barabara kila kukicha. Na hawana aibu, wanasomba hayo makaa ya mawe, gari zao zinapita kwenye hizo barabara ambazo ni mbovu, hujawahi kuona. Serikali wangekuwa wanafikiri vizuri, walitakiwa kujenga reli kuanzia Makambako mpaka Songea, iende mpaka kule Rwanda na Mbamba Bay. Reli hiyo hiyo itoke ije Tunduru, ije Masasi, iende Mtwara, iende Lindi, tuje mkoa wa Pwani mpaka hapo bandarini. Lakini haya mambo hawafikiri. Wao wanachofikiri na familia zao ni kula leo na kushiba leo. Wewe endelea kufa, endelea kuteseka, hawana habari na wewe. Hospitali hazina dawa, wao sio kazi yao. Maji hamna, wao sio kazi yao. Umeme hamna, wao sio kazi yao. Madarasa ya kusomea watoto hayapo, wao sio kazi yao. Kazi yao wao ni kutupiga na kutufisadi kiasi kwamba wanatuona sisi sasa hivi ni wajinga, hatuna akili. Nini tunatakiwa kufanya? Msimamo wangu mimi ni ule ule. Tutapiga kelele, tutaambizana maneno yote, kama hatutafanya maamuzi ya wakoma, tukaamua kufanya maamuzi magumu. Naomba nikwambie hivi, tuwaachie CCM hii nchi, waendelee kutafuna, waendelee kuota vitambi, waendelee kutembelea V8 kwenye msafara mmoja, V8 130 zinatembea. Tukubaliane na hayo, tuseme sisi tumesalenda, na ikiwezekana wafanyabiashara waendelee kufanya biashara, wakafanye mambo yao, kwa sababu nchi hii imeshauzwa. Imeuzwa. Madini yote yameuzwa, mbuga za wanyama zote zimeuzwa, bandari zimeuzwa, sisi tumebaki weupe pe. Na ndio maana ninapata akili kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu mwenye akili aliposema madini haya yasichimbwe, tusubiri watoto wetu wasome wapate akili ili waje wachimbe haya madini. Leo tumewaachia watu wanachimba madini, wanaondoa makaa ya mawe, yanaondoka Songea. Ukiangalia malori kwa malori, familia zinazofaidika na yale makaa ya mawe kwa Tanzania hazizidi familia 12. Sisi wengine wote tunakula mlenda, tunakaanga bisi, maisha yaendelee. Ila wenzetu wanakula bata mpaka kuku wanaona wivu.
Na sisi Watanzania tumeufyata. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, vijana wenye nguvu wanaoweza kulitetea taifa lao ni wale watakaoamua kulitetea taifa lao hata kwa kumwaga damu. Sasa kama hatuko tayari, tukubaliane hatuko tayari, tumeshindwa kupambana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waendelee kuitafuna hii nchi kadiri wanavyotaka, na sisi tukae kimya. Wanashindwa kutoa hata ruzuku ya pembejeo. Wakandarasi wanaojenga barabara ndogo ndogo tu pale Songea mjini wanashindwa kulipwa kwa sababu tu pesa hizi zinaliwa na mafisadi wachache. Ndugu zangu, nasimama pale pale, tuendelee kufanya maamuzi magumu. Lakini ninapoelekea mwisho nizungumzie tena swala la uchaguzi. Kwa nini chama hatujaingia kwenye uchaguzi? Hilo naomba niliweke vizuri na Watanzania watuelewe. Mwaka 2019 mimi Songea mjini na vijana kadhaa tuliwekwa ndani, akiwemo makamu mwenyekiti wangu, alikuwa kijana mmoja anaitwa Madaraka na watu wengine, ndugu yangu Nditi ambaye amehamia ACT leo, kwa sababu tuliamua kupeleka vamshi pale kwenye ofisi ya manispaa kwa mkurugenzi kudai haki yetu. Sasa hivi ukitaka kwenye hii nchi, ukitaka ufungwe uende jela kama Lissu ambavyo yuko jela, dai haki ya nchi. Kesho asubuhi unaamkia magereza. Kwa hiyo hii nchi inawataka wapumbavu, haitaki watu wenye akili. Na ndio maana mnamuona Baba Levo leo anaenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma pale. Mtu mwenye akili timamu yuko pale ambaye ana mawazo mazuri, anaweza kuongoza nchi vizuri, anaondolewa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nchi wanaoweza kuingia nchi ni wapambe wanaoweza kusema hawa walioko madarakani ni watu wazuri sana. Hao ndio watakuwa watawala, watajenga magorofa, watatembelea magari mazuri, wataishi maisha mazuri. Ila wewe na mimi tutakao kukosoa hii serikali ni kushughulikiwa, kuchinjwa, kuuawa na kupigwa risasi. Sasa tuamue. Maamuzi yapo kwetu. Je, tuendelee kuwaachia nchi waendelee kula? Gesi inachimbwa pale Lindi, hatuna cha kufanya, lakini mtungi mmoja tunauziwa 25,000. Mtungi mdogo au 22,000. Wenzetu hapa Polepole amesema juzi Cuba mtungi wa gesi unauzwa shilingi 2,000. 2,000 za Tanzania, sio dola. 2,000 za Tanzania, sisi tunanunua 25,000. Hebu fikiria hii serikali haituhurumii hata kidogo. Sasa baba asiyehurumia watoto wake, halafu sisi tuseme leo eti tuko kwenye serikali ambayo itatusaidia tupate maisha. Serikali ipi? Sisi ni marehemu tunaotembea. Na jambo la mwisho nizungumzie kuhusu habari ya uvuvi, lakini pia na hii uranium ya Namtumbo. Juzi wameenda kuingia mkataba kwenye hii uranium ya Namtumbo. Wameingia mikataba na hiyo mikataba haiwekwi public. Sisi ndio wenye hiyo mamlaka, lakini katiba ya Tanzania inasema hivi. Nimalize kwa kusema katiba ya Tanzania inasema mali za Tanzania, rasilimali zote za Tanzania ni za sisi wa Tanzania, na sisi ndio the boss. Sisi ndio tunaoenda kuvote, tunaoenda kumchagua rais, tunaoenda kumchagua mbunge, tunaoenda kumchagua diwani. Sisi ndio boss. Sasa baada yake kibao kimegeuka. Katiba inaposema mwananchi apewe mamlaka yote, wao wamegeuka, mamlaka yote wanayo wao, katiba wamekanyaga chini, na ndio maana wanasema katiba ni kakitabu tu, kitabu tu, hakana umuhimu, hakana umuhimu, hakana msaada kwa Watanzania. Watanzania ni waombe sana, tufanye maamuzi magumu ili kuliokoa taifa hili, na ili tupate uchaguzi ulio huru na haki, lazima tuchukue hatua ngumu. Bila kuchukua hatua ngumu hakuna uchaguzi kwenye nchi tena, na kwa tulipofikia hawako tayari kutuachia hii nchi. Jeshi liko na siasa, usalama wa taifa wameingizwa wanasiasa, hatuna msaada, hatuna mahali pa kulia. Walau kidogo tunapoweza kupona ni mahakamani kwa asilimia ndogo sana. Imebaki kuna watu wachache wamebaki na kahuruma fulani kidogo, lakini bado mihimili hii mitatu tunaisema serikali, bunge na mahakama, hatuna mihimili mitatu ndani ya nchi hii, tuna muhimili mmoja. Lazima tusimame imara kuidai katiba huru, katiba itakayotufanya sisi Watanzania Tuwe huru na kuzilinda rasilimali hizi za Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Twendeni tukafanye maamuzi magumu.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa kanda ya Kusini, Mheshimiwa Aden Bahati Mayala. Tunashukuru na Watanzania wamekusikia. Naomba nimlete kwenu kwa kuhitimisha mazungumzo haya mwenyekiti au katibu wa kanda ya Kaskazini. Karibu Kaskazini. Mheshimiwa Apollo, Kaskazini wapo? Apollo?
Hello.
Yes, karibu katibu wa kanda ya Kaskazini kwa kuhitimisha mjadala huu.
Ya.